Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatuwezi kudharau historia. Kwa kweli nilichokiona hapo nimeogopa sana. Mimi nimetoka kule wilayani, si kuja manispaa ambako matarajio yangu ni kukuta vitu standard huku, kwa sababu huku si manispaa jamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuahidi kwamba hili limekuwa soko la kwanza la kutembelea mimi, na mimi ni waahidi wafanyabiashara hapa kwamba kwenye kazi zangu nitakazoanza nazo kwenye maboresho, hili soko litakuwa la kwanza kama ambavyo nimefanya ziara mara kwanza kuja hapa. Na bahati nzuri mwaka huu tumetenga bilioni 1.3 ambayo inataka kuja kuboresha hapa. Hayo maboresho yenyewe yanayokuja kufanyika hapa lazima tuyapite tuyaone, tukiwa na wafanyabiashara, wawakilishi wa wafanyabiashara, tukae pamoja tuone, je, hicho kitu tunachotaka kukiboresha hapa kina maslahi kwa wafanyabiashara? Tusije tukajenga kitu hapa hapo kumbe hakina maslahi au hawawezi kukitumia wafanyabiashara, wakakimbia tena hiyo structure wakaenda tena maeneo mengine. Kuna sehemu tulishawahi kuona unajenga structure watu wanaiangalia kumbe haiwastahili, wanatoka, mnabaki na majengo tu. Sasa tutakutana na wawakilishi wa wafanyabiashara, tutaangalia huo mchoro wa hiyo structure tunayotaka kuiboresha kuijenga hapa. Baada ya hapo tukishakubaliana, wajumbe wa kamati ya usalama pia tutaangalia kama hiyo structure inafaa. Tukishaipitisha wote tutaingia hapa.
Sasa maelekezo ya kwetu ni haya yafuatayo kama nyongeza na hitimisho. Wenye viti wa masoko ama uongozi wa masoko yetu yote, maafisa biashara, mnao wajibu wa kuhakikisha kamati za uendeshaji wa masoko wanatimiza wajibu wao wa kuwasomea taarifa za mapato na matumizi wafanyabiashara kwenye masoko yetu yote. Malalamiko yamekuwa ni mengi. Yawezekana hapa taarifa zinasomwa. Ni kuagize afisa biashara mambo mawili ya muhimu. Jambo la kwanza, masoko yote kabla ya mikutano ya uchaguzi wa kuchagua viongozi, taarifa za mapato na matumizi zisomwe na ofisi ya TAKUKURU ialikwe kwenye mikutano hiyo, ili kama kuna hoja zitaibuliwa na wafanyabiashara basi zisikilizwe hoja hizo. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili, wafanyabiashara waambiwe muda wa chaguzi ni lini. Na lenyewe hili limekuwa likileta malalamiko kila siku kwamba chaguzi hazifanyiki, muda wa watu kukaa kwenye madaraka kwa mujibu wa katiba umefika mwisho. Sasa manunguniko mengine yako ndani ya uwezo wa maafisa wetu wa biashara. Simamieni jambo hili likae vizuri. Agizo la pili kwa maafisa wa mazingira na usafishaji, hebu tujenge utamaduni wa kuzuia mlipuko wa magonjwa kwenye masoko yetu. Nimewaambieni hawa watu hapa ndio maeneo yao ya kazi. Maeneo yao ya kazi yanapaswa kuwa safi na salama. Tatu, uadilifu. Uadilifu wa viongozi. Watumishi wa umma wenzangu na viongozi wa masoko, tunapaswa kuwa waadilifu. Tusipende kudhulumu haki za watu kwenye masoko humu. Wako watu ambao wamejijengea utamaduni kuwageuza wafanyabiashara wenye mitaji midogo kama chanzo cha mapato kuendesha maisha yao. Jambo hili ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Hawa wachache ambao niliwasoma mwanzo, ambao wamekuwa wakijihusisha na kuuza vizimba kuwakodishia watu, jambo hilo liachwe mara moja. Na ninawarudia tena, maana yawezekana mnadhani kwamba nilikuwa natania. Huyu mtu mwenye namba 0718 707 666 aache tabia ya kuwakodishia vizimba wafanyabiashara kwenye eneo hili. Wewe hufanyi biashara, mtu ana mtaji mdogo, kwa nini unamkodishia kizimba?
Fedha hiyo inaishia kwenye mfuko wako, haiendi halmashauri. Nikuagize afisa biashara na meneja wa soko, pokea taarifa za wale wote ambao wamepangishwa kwenye vizimba, wamilikishe wawe wamiliki halali wa vizimba hivyo kuanzia sasa. Hiyo tabia hiyo hapana. Na viongozi wa masoko mnajua wale wanaopangisha hawawezi wafanye biashara wenyewe. Yeye anakaa nyumbani anampangisha mtu, hela inaingia ndani kwake, halmashauri haipati. Hapana, hatuwezi kukubali michezo ya namna hii. Tukienda kwa mfumo huu, maana yake tukiruhusu hili, sisi tulioko serikalini, soko litajengwa, tutachukua vizimba vingi, hatufanyi biashara, tunawapangisha watu. Hapana, tunawaumiza wananchi. Sasa jambo hili halikubaliki. Tumemsikia mama lishe hapa. Sasa mtaji wa mama lishe maskini, mtaji wa mama lishe kama ana mtaji mkubwa, yawezekana kwa siku anapika kilo 2 za mchele au kilo 3, wengine mpaka kilo 1.5. Unamchukua huyu mama lishe mwenye mtaji wa kilo 2 za mchele, alipe shilingi 700 kwa siku, amlipe na mwenye hilo eneo anajiita mwenye eneo shilingi 20,000. Kweli hiyo fedha anaitoa wapi? Manunguniko kama haya tukiyaacha, hata sisi tulioko ndani ya serikali tutaadhibiwa. Tusipoadhibiwa na mamlaka, tutaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini machozi ya watu hawa hayawezi kutuacha salama kama hatutahangaika na shida zao. Lazima tubadilike, tuishi na kuguswa na hisia na machungu ambayo wanapitia wafanyabiashara wadogo huku chini. Mwisho ni kwenye eneo la maboresho. Nikupongeze mkurugenzi kwa commitment yako, lakini ni mimi nitoe ushauri wa mambo mawili kwenye eneo la maboresho. Moja, nilikuwa naonyeshwa picha hapa, tusije kuchukua bilioni 1 na milioni 300 tukajenga jengo hapa ambalo halitakuwa realistic. Mchumi, lazima tuhakikishe soko linalojengwa hapa liwe ni soko ambalo ni la Watanzania hawa. Tujenge jengo linaloendana na bidhaa zetu. Kwa hiyo hoja yangu kubwa ni hiyo. Lakini ushauri wa pili na wa mwisho kwenye maboresho ni wakati sasa na sisi ili tuchachue biashara kwenye maeneo yetu, tuna uwezo wa kuamua. Mwananchi wa Dar es Salaam, mwananchi wa Ubungo akihitaji bidhaa fulani atapata soko fulani. Leo hii tukisema nataka ndizi, jamani ni wapi? Inafahamika, si ndio? Kwamba hiyo ndio mahakama ya nini? Ya ndizi. Utakwenda kule utapata ndizi, utapata viazi. Manzese hapa ukitaja tu neno soko la Manzese, kitu cha kwanza ambacho kinaingia kichwani ni nini? Na inajulikana Dar es Salaam yote. Ukitaka kuku tu wapi? Manzese. Sasa nashangaa tuna changamoto hapa, tunawaza kuja na frame, nimeonyesha tunajenga frame za biashara hapa, maduka manini. Tuna uwezo wa kuamua kwamba sasa sisi kama wilaya ya Ubungo, soko la Manzese ndio tunataka tujenge machinjio ya kisasa ya kuku yapatikane hapa Manzese, kubwa nzuri. Pembeni mnawawekea sehemu ya kuuzia kuku hao. Pembeni yake sasa unaweka machinjio kubwa inayochukua watu wengi ya kisasa, inafanya kazi masaa 24, ili ambao wanakesha kwenye maeneo mengine akitaka kuku usiku anakuja. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba lazima maboresho ya hapa yaendane na uhalisia wa bidhaa zilizoko. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, mimi nimefurahi sana kuwa nanyi. Naomba niwaahidi kwamba kwa niaba ya serikali hii inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tuko tayari kuendelea kuwahudumia wakati wote. Mna changamoto, msisite kutueleza.